Mwaka 72, mwaka mmoja baadaye, baada ya tukio hili. Haya hatuyasemi sisi, kayasema mzee Aboud Jumbe, mmoja katika hao waliokuwa katika Baraza la Mapinduzi lilokwenda huko, na mnakumbuka yote. Baadaye miaka ya karibuni yakaja yakathibitishwa na mzee Hassan Nassor Moyo, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Lakini acha mzee Karume, hata mzee Jumbe mwenyewe, sote wazee wanakumbuka mwaka 1983 84 aliongoza harakati za kutaka mabadiliko kwamba muungano huu wa serikali mbili unaendeshwa dhidi ya Zanzibar. Tanganyika imevaa koti la muungano, akataka marekebisho. Tena ilikuwa baada ya CCM, chama kimoja peke yake wakati huo, chenyewe kukaribisha maoni. Rais wa Zanzibar anayewakilisha Wazanzibari anakwenda na maoni ya Wazanzibari kwamba muungano tuubadilishe, tuwe na serikali tatu, ili Tanganyika iwache kuvaa koti la muungano, ionekane na serikali yake wazi wazi, Zanzibar ibakie na serikali yake wazi wazi, na tuwe na serikali ndogo ya shirikisho la muungano kwa yale mambo ambayo tutakubaliana yaendeshwe kwa pamoja. Lilomkuta mzee Jumbe tunalijua sote, akauzuliwa kinyume na matakwa ya Wazanzibari. Lakini mwache mzee Jumbe, wakaingia kina Maalim Seif, akasimama kidete, na kulikuwa na baadhi ya mambo ambayo tayari Nyerere alikuwa yanamtisha. Mnakumbuka nyinyi, Maalim kaingia tu, jambo la kwanza ilikuwa ni kupitisha katiba mpya ya Zanzibar ya 1984 ambayo ndio inatumika mpaka leo Zanzibar. Lakini mpaka kipindi kile Zanzibar ilikuwa haina hata nembo ya Zanzibar. Ilikuwa nyaraka zote rasmi za serikali ya Zanzibar bado zinatumia nembo ya muungano ambao kwa asili ni nembo ya Tanganyika. Hata kwa wizara na taasisi za Zanzibar ambazo si za muungano, Maalim Seif akaliongoza Baraza la Wawakilishi kupitisha na kuanzisha nembo ya Zanzibar, ndio hii mnayoiona inatumika hadi leo, ni kazi ya marhumu Maalim Seif. Hakumalizia hapo, ilikuwa Mzanzibari hatambuliki, na katika katiba ya muungano mwaka 77 walisaanzisha lugha mpya, wengine mpaka leo imewajaa katika ulimi wanairudia rudia hii. Wazee mtakuwa mnakumbuka, ikawa haitaji tena Zanzibar, inatajwa Tanzania bara na Tanzania visiwani, au sio? Neno Zanzibar likataka kufutwa. Maalim Seif kipindi kile kaingia akaanzisha, baada ya kutamkwa ndani ya katiba ya Zanzibar 84 kwamba kutakuwa na Mzanzibari, hakuishia hapo, akaliongoza Baraza la Wawakilishi kutunga sheria ya Mzanzibari, ndiyo inayotumika hadi leo. Na hapa nataka tukae vizuri, sio sheria ya Mzanzibari mkaazi, sheria ya Mzanzibari, sheria namba 1 ya mwaka 1985. Leo kama ilikuwa watu wanajiamini wanaotawala nchi, hatukupaswa kuwa na vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Sisi si wakaazi, sisi ni raia wa Zanzibar. Tulipaswa tuwe na vitambulisho vya Mzanzibari ndani ya nchi yetu, lakini hawajiamini hao. Maalim hakuishia hapo. Zanzibar hata bendera ya rais wa Zanzibar ilikuwa haina. Bendera ya rais wa Zanzibar mnaona leo wanajifaharisha nayo, imepitishwa chini ya usimamizi wa Maalim Seif mwaka 85, mbali ya mambo ya sera nyingine. Kwa hivyo yalipokuja yale, Mbali ya historia kubwa, muda hatuna kueleza yote, Maalim alipogoma kuhamisha fedha za kigeni za Zanzibar kwenda kuwekwa kwenye Benki Kuu ya Muungano inavyoitwa. Kwa hivyo Nyerere akamshtua, mbali ya ile spirit aliyoiona kipindi kile kwamba chini ya serikali ile ya awamu ya tatu Wazanzibari wote walisahau tofauti zao, tukaungana tukawa kitu kimoja, au uongo wazee? Na yeye akaonekana kikwazo, akafukuzwa Maalim Seif na wenzake 6, jumla yao watu 7, mnakumbuka. Mwaka 1988 mwezi Mei tarehe 13. Ondoka kwa Maalim. Hata hao wengine tulikuwa tofauti nao kubwa, lakini kwenye historia sisi si wajinga kama wao. Tutaeleza haki, mtu tumpe haki yake hata kama tuna tofauti naye. Mnamkumbuka Dr. Salmin Amour, tulikuwa na tofauti naye kubwa kwa jinsi alivyotudhulumu, lakini haki yake tutampa. Hata yeye katika hili mnakumbuka alivyopambana kuhakikisha kwamba Zanzibar inajiunga na OIC, Umoja wa Nchi za Kiislamu Duniani, Organization of Islamic Conference, mwaka 93. Likamuuma sana Nyerere hili, mpaka akamwita Dr. Salmin Mbogo, kwa sababu mkaidi haridhii anavyotaka yeye. Lakini mwisho vikatumika vitisho, akalazimishwa Zanzibar ijitoe OIC. Mbali ya kwamba mwenyekiti anatuambia mara nyingi aliunda kamati iliyokuwa ikiongozwa na waziri wa fedha wa Zanzibar wakati ule, Balozi Amina Salum Ali, ikiitwa kamati ya Amina, kupendekeza jinsi ya kufanya marekebisho kwenye mambo ya muungano. Akaondoka Dr. Salmin, kaja Rais Amani Abeid Amani Karume. Mnakumbuka chini yake na waziri akiwa Mansur Yusuf Himid, waziri wa maji, ujenzi na nishati. Hebu mpigeni makofi kwanza Mheshimiwa Mansur. Wakasimamia ndani ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar mwaka 2009 kupitisha azimio kwamba mafuta na gesi asilia hayapaswi kwa jambo la muungano, yaondolewe, Zanzibar isimamie haki yake ya mafuta na gesi asilia. Ikawa mbinde mpaka anaondoka madarakani Rais Amani Abeid Karume. Kama mnakumbuka sherehe za mapinduzi za mwisho chini ya urais wake mwaka 2010 Januari 12, akamwambia Kikwete mbele ya uso wake kwamba tumekuandikieni barua rasmi kama serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuja kwenu kutaka mafuta na gesi yaondolewe kwa sababu ndio matakwa ya wananchi wa Zanzibar kupitia azimio la Baraza la Wawakilishi, chombo cha Wazanzibari cha kutunga na kuisimamia serikali, cha kutunga sheria ya kusimamia serikali. Lakini kubwa zaidi ambalo hilo tutamkumbuka mpaka mwisho wa dunia kwa wale tutakaokuwa hai na vizazi vinavyokuja, Rais Amani Abeid Karume ni kusimamia mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar. Mabadiliko ambayo yaliingiza serikali ya umoja wa kitaifa, lakini sio hoja yangu kwa leo. Hoja kubwa, mnakumbuka kipindi kile alizuka Mizengo Pinda akasimama katika bunge akatamka kwamba Zanzibar si nchi, si mnakumbuka? Tukaungana pamoja pale kupaza sauti, lakini sauti za majukwani zina mipaka yake. Ili kuondosha utatanishi, Rais Amani Karume akaongoza kufanya mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar yaliyoitangaza rasmi kwamba Zanzibar ni nchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akasema rais wa Zanzibar ni mkuu wa nchi, si mkuu wa serikali, mkuu wa nchi ya Zanzibar. Akatamka kwamba mamlaka ya kuigawa Zanzibar katika mikoa na wilaya ni mamlaka ya rais wa Zanzibar, sio rais wa muungano. Na marekebisho mengine mengi, pamoja na kuweka mipaka ya mahakama ya rufaa katika kutafsiri katiba ya Zanzibar. Kazi kubwa aliifanya Rais Amani Abeid Karume. Lakini nikupeni siri, nikupeni siri, nikupeni siri. Kazi ya kusimamia maamuzi yale bila shaka ni jukumu la rais. Kwa hiyo alisimamia Rais Karume. Lakini mnamjua nani aliyemwamini kuandika mswada wa marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar? Chuma cha pua, Mheshimiwa Othman Masoud Othman yule pale. Piga makofi tena kwa Mheshimiwa Othman Masoud. Piga makofi tena kwa Mheshimiwa Othman Masoud. Kwa nini kwamba nimpige makofi? Kwa sababu mpaka leo watawala linawaudhi na kuwaumiza swala lile la marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar, kwa sababu angalau ilifunga breki spidi yao ya nguvu waliokuwa wanakwenda ya kutaka kuimaliza Zanzibar. Na katika ufundi mkubwa wa kikatiba na kisheria katika marekebisho yale, jambo ambalo halikuwepo hapo kabla, ni vifungu vyote vinavyohusu hadhi ya Zanzibar kama nchi, kama ambavyo pia ilihusu vifungu vya serikali ya umoja wa kitaifa, vilifungwa ndani ya katiba kwamba huwezi kuvibadilisha tena kupitia baraza la wawakilishi mpaka ipelekwe kura ya maoni, wananchi wa Zanzibar waridhie wenyewe kupitia sanduku la kura. Tunafahamiana? Sasa kwa nini nimetoa yote haya? Hoja yangu ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, pamoja na hawa niliowataja walikuwa CCM, lakini angalau walikuwa na alama ya uzalendo wa Zanzibar. Hakuweza kusimamia yale makubwa tunayoyanadi sisi, lakini angalau walichukua hatua. Hasa mimi nikuulizeni, tangu bwa mdogo kaiba urais, mwahi kumsikia anazungumzia haki za Zanzibar? Na nasema kinywa wazi, sio kachaguliwa, au mlimchagua nyie hapa? Mlimchagua? Mlimchagua? Hebu kama kuna mtu alimpa kura 2020 anyoshe mkono hapa, kama kuna mtu alimpa kura. Wale ambao hawakumpa kura, hebu nyosheni mikono 2020. Asante sana. Kwa hiyo hakuchagua, kakwapua. Hakuchaguliwa, kakwapua. Lakini pamoja na kukwapua alikokwapua, nachosema miaka yote hii mitano anamaliza kesho kutwa, mmewahi kumsikia kasimamia au kafungua kinywa kudai haki za Zanzibar katika muungano? Kinyume chake, jana kasimama kwa wakoloni huko, anatuambia kwamba muungano huu ni wa kupigiwa mfano, kwa hiyo lazima tuulinde kwa gharama yote. Huu kwa muundo uliopo sasa hatuna haja nao. Jana tulisema na leo tunarejea. Kama ni muungano, lazima uwe muungano kweli, muungano wa heshima, haki na usawa Zanzibar, kwa Zanzibar na kwa Tanganyika. Kinyume na hapo watatusamehe. Kwa hivyo hilo la pili, kwamba tuna sababu ya kuhakikisha kwamba tunaiondoa CCM mwaka huu, kwa sababu chini ya vibaraka hawa waliokuwepo hawa watatuzamisha zaidi. Tunahitaji mwana kindakindaki Mzanzibari ambaye hatuna mashaka naye, Mheshimiwa Othman Masoud Othman akafanye kazi yetu katika Ikulu ya Zanzibar. Tumeelewana eh? Au mnamtaka bwa mdogo nyewe? La tatu, Na samahani, kabla sijalifunga hili, maana kuna neno moja huwa tunalionea aibu mara nyingine, na si kwa nini tunalionea aibu kulisema. Jana bahati nzuri wamelirejea tena. Sababu nyingine ya kuihami Zanzibar, kwa sababu tunajua lengo si muungano, lengo ni kuidhibiti Zanzibar. Na sababu ya kuidhibiti, zamani tukikisia hii na ile, sasa wanaitamka katika vinywa vyao. 2014 mnamkumbuka William Lukuvi alivyosema, hawamkumbuki tena? Akiwa ndani ya kanisa anawaambia viongozi wa kanisa kwamba nyinyi mnataka tuiwachie Zanzibar, mnajua kama ni Waislamu kule? Yaani hawafichi kwamba chuki zao, hasadi yao ni kwa sababu walio wengi Zanzibar ni Waislamu. Hawafichi. Na jana hili wamelirejea tena kwenye wanazoziita sherehe zao huko. Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wao, katamka wazi kwamba moja ya sababu zao ni kuzuia athari za udini. Mnajua wanavyosema wanakusudia nini? Ni kwa dini moja tu hiyo, Uislamu. Sasa haya tukisema wengine huja juu, mbona hawa hatujasikia mkiwasema? Waliosimama hadharani wakasema kwamba sababu moja ya muungano ni kudhibiti Zanzibar kwa sababu ya dini ya Wazanzibari walio wengi ambao ni Uislamu. Iwe leo sisi tukisema hili, iwe sisi ndio wachochezi. Kama kuwazuia, wazuie wao kwanza. Kama hatuwazuii sisi, tunaionea fahari imani yetu, tunaionea fahari historia ya nchi yetu, tutaitetea Zanzibar hadi tone la mwisho la damu yetu. Kwa hiyo nasema hilo hamtolisikia kwa bwa mdogo na watu wake. Lakini nilikuwa nimeingia nimesema nukta ya tatu. Nukta ya tatu, ndugu zangu, sisi sote mashahidi hapa. Hivi hii dhiki ya maisha iliyoingia ndani ya nchi hatuioni? Anatoka mtu anatujejea na kutufanyia kejeli, kwa sababu mtu aliyoko katika njaa ukamtajia maghorofa, wewe unamkejeli na unaikejeli njaa yake ambayo wewe ndio sababu ya njaa hiyo. Ndugu zangu, juzi tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa, na kuulizeni nyinyi jamani, tumeifungaje Ramadhani? Naam, si dhiki kubwa? Mtu hajui futari, hajui daku, halafu anayekaa majukwani akajisifu kuleta maendeleo, anaona fahari kukaa na pakti ya kilo 5 za mchele, akawapanga watu foleni kwa jua kali, anawapa sadaka Ramadhani, tena hakuitoa yeye, kila kanyang'anya kwa matajiri. Ndugu zangu, wewe kiongozi wa nchi unaona fahari kwamba umewatia watu wako dhiki, mpaka leo mtu kafunga na saumu yake, anakaa unamweka kwenye jua kali, umkabidhi kipakti cha kilo 5, tena hujatoa wewe. Kweli kiongozi anayeumwa na watu wake ataliona fahari lile? Alipaswa aone aibu kwamba watu nawaongoza nimewafikisha hapa leo. Na ndugu zangu, Zanzibar si ya kufika hapo. Wazanzibari sisi si wa kuishi maisha hayo. Nchi hii Mwenyezi Mungu kaijalia kila neema, na mkitaka kujua, leo nimeiwacha mada hii, lakini mkitaka kujua kwamba nchi hii si masikini, tizameni mabilioni wanayokwapua katika kila mradi.
Bahati nzuri haya tumeyazungumza katika mikutano yetu yote iliyopita, mnayakumbuka. Hebu kaeni mfanye hesabu ile miradi tuliokuanzieni tangu mwaka juzi mpaka mwaka huu, halafu mkafanya hesabu ile mabilioni. Nchi hii ya mtu kuwa maskini. Leo mtu mradi mmoja tu anakwapua bilioni 40 anakwenda kula yeye na watu wake. Bilioni 40. Mbali ya miradi mingine, na tumekuhesabieni miradi inafika 40, mnakumbuka nyinyi. Niliwaambia Unguja kabla Ramadhani pale palitokezea kashfa, mpaka leo inaendelea, hawajaimaliza. Maana kazi yao kuja wakikanusha, wanakanusha nini nyie wanafiki wakubwa, waongo wakubwa nyinyi? Kuhusu bandari ya Zanzibar, na ni bandari ya Unguja ndugu zangu, lakini inakuathirini mpaka nyinyi Pemba huko, kwa sababu Pemba kuna bandari ya kuteremsha mzigo hapa. Walikuja wakatufanyia usanii wa kipumbavu, maigizo pale mkoani, na yeye kabisa akaacha yake hati kaja kupokea makontena mkoani. Mmeona tena tangu siku ile maigizo, mizigo yote ya chakula na mahitaji mengine yote yanayotoka Pemba lazima yapite bandari ya Unguja kwa sababu ya kuifukarisha Pemba. Na hapa nikukumbusheni, mnakumbuka alikuja akatamba sana hapa 2020 kwenye kampeni kwamba ati yeye anakuja kuifungua Pemba. Tukawauliza, kwani aliifunga nani hiyo Pemba? Au kulikuwa kuna chama kinatawala kabla yao? Sasa kama ilifungika mpaka yeye akaahidi kuifungua, alifunga nani? Si wao. Lakini baada ya yeye, maana yeye hupenda kutaka wote waliopita hawana maana, yeye ndio mwenye maana, bwana mdogo. Baada ya miaka yake mitano Pemba imefunguka. Kuna bandari ya kimataifa Pemba alioahidi hapa? Kuna uwanja wa ndege wa kimataifa alioahidi Pemba hapa? Hakuna. Kwa hivyo bado mnategemea bandari ya Unguja. Na matokeo yake nini? Mnajua nyote kwamba bidhaa Pemba zinakuwa ghali zaidi kuliko Unguja. Au uongo jamani? Kwa sababu wewe ikiwa mchele, sukari na unga mpaka uteremke Unguja una bei yake. Anaitoa Unguja kuileta Pemba inabidi aongeze gharama za usafiri, kwanza wa meli kuileta mpaka Pemba, kisha wa barabara tena kutoka bandarini mpaka kuifikisha kwenye ghala na kuifikisha dukani. Bei hii yote mfanyabiashara hali hasara anakwenda kuiongeza kwenye bei unaolipa wewe mwananchi maskini wa Pemba. Leo baada ya umaskini huo aliotutia wote, yeye akaona fahari kuwapanga watu juani kwenda kuwapa sadaka ya tajiri, akaenda akajipeleka yeye mbele. Kwa hivyo ndugu zangu, nachowaambia katika hili nini? Kwamba chini ya huyu na ufisadi huu wake hatuwezi.